Ni mchapakazi mzuri na ni hodari na ni mtu mfuatiliaji, ukimuomba jambo hakuna anapokuachia. Sasa ninachopenda kusema tu, TARURA inabidi iongezewe pesa. TARURA ndiyo kila kitu, asilimia kubwa ya wananchi wanaishi huko vijijini. Sasa ni lazima tutengeneze aidha azimio kama tulivyotengeneza wakati ule kwenye eneo la maji, ili tumtoe mama ndoo kichwani. Tukachukua pesa kutoka eneo fulani tukasema hizi ziingizwe kwenye eneo hili ili wananchi tuwatoe ndoo kichwani. Kwa hiyo ushauri wangu, ili tufanikiwe kwenye hili, tunabidi tuweke hilo azimio kwamba tunataka TARURA iongezewe pesa kwa uchache, hata iwe 40%. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kwenye jimbo langu la Mchinga, jimbo la Mchinga ni jimbo ambalo ukizunguka jimbo zima hakuna hata kipande cha sentimita moja chenye barabara ya lami. Sasa kwa misingi hii sio rahisi. Alafu jimbo lile, yani ukitoka kata moja kuelekea kata nyingine lazima upitie jimbo jingine ndipo uweze kufika. Sasa ushauri wangu na ninachoomba kwa Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Spika, tuunganishiwe zile barabara zetu na TARURA, lakini kama TARURA hawajaongezewa pesa sio rahisi. Siku zote zitakuwa ni barabara ambazo hazipitiki na haziunganishi hilo jimbo. Kwa mfano kutoka Nangaru kwenda Milola hauwezi kufika, kutoka Mipingo kwenda na Mapwia hauwezi kufika, kutoka Moka kwenda Mtumbikile ni tatizo. Haya majina naona Mheshimiwa Spika yanakufurahisha, ndio majina ya jimbo la Mchinga. Kwa hiyo kule kuna changamoto kubwa zisizomithilika.